Sifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, na leo katika kipindi chetu cha Kutoka Kanisani na kukaribisha tushiriki misa ya Dominika ya pili ya Kwaresma ya mwaka C wa Kanisa kutoka katika kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu, parokia ya Rwambaizi, jimbo Katoliki la Kayanga. Misa hii inaongozwa naye Mhashamu Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza wa jimbo hili Katoliki la Kayanga, akisaidiwa na paroko wa parokia hiyo Padri Ibrahimu Rweyanyira Kiiza. Lakini pia yupo Padri Renatus Ajuna ambaye ni mkurugenzi wa habari jimbo hili Katoliki la Kayanga. Lakini pia wapo wahudumu katika kanisa, hawa ni mashemasi. Yupo Shemasi Amos Banturaki pamoja na Shemasi Gerard Justinian, na vile vile bila kusahau waamini ambao walishiriki ama walishirikishwa misa hii takatifu na Mhashamu Baba Askofu Rweyongeza. Kuletea kipindi hiki kwa leo hapa TBC1, naitwa Godfrey Joseph Mahonge. Kwa moyo mkunjufu kabisa, twende sasa kanisani tushirikishwe misa hii takatifu kutoka jimbo Katoliki la Kayanga.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe kwenu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi na ndugu zangu, kwa nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, na ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Tuombe. E Mungu, umetuamuru tumsikie mwana wa pekee, upende kutulisha neno lako ndani yetu, nasi tukisha takata tufurahi kuona utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Mungu akamleta Ibrahimu nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Neno la Bwana.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia katika kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwatwaa Petro na Yohane na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili waliokuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walioonekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi. Lakini walipokwisha amka, walikuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, Huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo waliyoyaona. Neno la Bwana.
Wapendwa wana familia ya Mungu, maandiko matakatifu ya Jumapili ya pili ya Kwaresma mwaka C yanatupatia picha ya Yesu akijifunua mbele ya mitume wake Petro, Yakobo na Yohane akiwa katika hali yake ya utukufu wa mbinguni. Yule aliyejifunua umungu wake Bethlehemu, aliyejifunua umungu wake mtoni Yordani akibatizwa na Yohane, yule aliyejifunua katika matukio ya kutuliza dhoruba, kutembea juu ya maji, kugeuza maji kuwa divai huko Kana ya Galilaya, kuponya magonjwa, kuongeza mikate mitano na kushibisha watu zaidi ya 5,000, kufukuza pepo. Sasa anaonekana katika hali yake ya asili ya utukufu wa mbinguni. Maandiko matakatifu yanathibitisha yakituambia na yanukuu, yeye kwa asili alikuwa Mungu, hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu Ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa hiari yake mwenyewe aliachilia hayo yote, akajitwalia hali ya mtumishi, akawa sawa na wanadamu. Mwisho wa kunukuu kutoka waraka wa Mtakatifu Paulo Mtume kwa Wafilipi sura ya 2 aya 6 na ya 7. Baada ya Yesu kuwatabiria mitume wake juu ya mateso na kifo chake msalabani, sasa anaonyesha kuwa hatima ya hayo yote ni utukufu ambao kila mfuasi mwaminifu ataupata kama taji. Kutokea kwa Musa na Eliya kulithibitisha utume wa Yesu kama Masia au mpakwa mafuta. Petro kwa upande wake alitaka hali ile ya utukufu wa kimbingu iendelee. Ndio maana alimwomba Yesu wajenge vibanda vitatu. Kumbe huo ulikuwa ni mwonjo wa utukufu watakaoupata baada ya kukamilisha utume wao, ambao Paulo na Barnaba mitume walikiri wakisema, na nukuu, ni lazima sisi sote kupitia katika taabu nyingi ili tuingie katika ufalme wa Mungu. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 aya 22. Leo katika maandiko matakatifu tumesikia Yesu anatambulishwa. Sauti ya Mungu kutoka mbinguni ilimtambulisha Yesu kuwa mwana mpendwa wa Baba. Na pia sauti hiyo inatupatia wajibu wa kumsikiliza Yesu. Wajibu wa kumsikiliza Yesu. Inasema hivi: huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Soma Injili ya Marko sura ya 9 aya 7. Pia zingatia maandiko matakatifu yanayotukumbusha daima yakisema, na yanukuu, Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na milele. Msipeperushwe huku na huku na mafundisho tofauti ya kigeni. Mwisho kunukuu kutoka waraka kwa Waebrania sura ya 13 aya 8 na ya 9. Tumsikilize Yesu. Tumsikilize Yesu daima. Na wahenga wetu wamesema, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Yesu ni mkuu wetu. Yesu ni mkuu wa wakuu. Yesu ni Bwana mabwana. Tumsikie Yesu. Tusipomsikiliza Yesu, yaani kutii yale anayotufundisha, tutavunjika guu. Na kuvunjika guu maana yake tutaukosa ule utukufu wa kumwona Mungu uso kwa uso. Kumsikia Yesu ni kumtii, ni kukubali kuelekezwa naye kwa njia ya neno lake, Kwa njia ya amri zake. Tukitaka kuunganisha roho zetu na kuonekana katika hali ya utukufu, tujisalimishe mikononi mwa Yesu, jinsi ile unavyokwenda saloni na kusalimisha kichwa chako mikononi mwa kinyozi, hadi ukitii amri anazokupa. Geuza kichwa pandeni, inuka, angalia huku, Unatii amri hizo kusudi utoke unameremeta. Sasa kama tunatii viamri vidogo vidogo hivi vya kipuzi, je, juu ya amri za Mungu? Je, juu ya maneno ambayo anatuambia Yesu, fanya hivi, mpende mwenzako na kadhalika. Na Yesu amri anazotupa si ngumu. Soma waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 aya 3. Kumbuka Yesu anapokupa amri, akikutuma kwa mfano kupitia njia ya miiba, usiogope, yeye atakupa kiatu kigumu. Usiogope miiba. Yesu anapokutuma anajua hatari iliyopo, anakupa kiatu kigumu. Anapokutwika mzigo mzito, usiogope, atakupa nakata ya kubeba. Yesu anapokupa amri ya kubeba msalaba wako, usiogope. Anamtuma Simoni wa Kirene akusaidie na Veronika akupanguse uso. Na mtakapopelekwa mahakamani na gerezani, msiogope, msihangaike, mtajibu nini? Yesu atawapeni ufasaha wa maneno na hekima ya kushinda hoja za adui na wapinzani wenu. Soma Injili ya Luka sura 21 aya 14 na 15. Basi baada ya kuambia hayo machache, nihitimishe kwa kualikeni sote tumshukuru Mungu kwa upendo wake, na zaidi tumshukuru kwa kumtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo kusudi aje atukomboe toka hila za shetani na utumwa wa dhambi, na kwa njia hiyo tuweze kushiriki ule utukufu wa mbinguni. Tumombe, tumsikie yeye daima, na tufungue masikio hasa ya mioyo yetu, na hivyo tuweze kuwa tayari, tuwe tayari kumtii bila kuanza kumwomba vitambulisho. Yesu anakuja katika sura mbalimbali, tunashindwa kumtambua, tunaanza kumwomba vitambulisho. Tuitikie wito huu wa Mungu, tayari ameshamtambulisha kwetu Bwana Yesu akisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, alinena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngoja na kwa wafu na uzima milele ijayo. Amina. Yesu aligeuka sura yake mbele ya wafuasi wachache na kuwaonyesha utukufu wake wa mbinguni. Alitaka kuwaimarisha na kuwatia moyo wa kumfuata katika njia ya mateso inayotustahilia tuzo ya mbinguni.
Ee Bwana wetu Yesu Kristu, uliwaonyesha wafuasi utukufu wa mbinguni. Utujalie alama za utukufu wako kwa kujaza mioyo yetu furaha halisi ya kuteuliwa nawe. Petro aligundua kwamba utukufu unatutamanisha tuwe nao daima. Utujaze hamu ya kutenda matendo yanayotuongoza kwenye utukufu wa milele. Ee Mungu, wajalie wahudumu wa vyombo vya habari wadumu kulitangaza neno lako. TBC Taifa, Radio Mbiu, Radio Karagwe na Fadeco na Radio Maria, wazidi kuinjirisha neno lako. Ee Mungu mwenye huruma nyingi, Yako miema, uwapokee marehemu wetu kwako huko mbinguni.
Ee Mungu Baba, ni vigumu kutembea katika njia ya imani bila kuona miale michache ya mwanga wa utukufu. Utujalie dalili chache kwa njia ya Bwana wetu. Utukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea divai hii tunayokutolea. Divai hii ni tunda la mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu. Tujalie kwetu kinywaji cha Roho.
Utukuzwe Mungu milele.
Bwana, tupokee sisi kwenye na kutubu moyoni, na hivyo sadaka yetu ifanyike leo mbele yako ipate kupendeza Bwana Mungu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Pokea sadaka mikononi mwako na utukufu wa jina lako, sisi kanisa lako lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba sadaka hii ifute dhambi zetu na kuwatakasa waamini wako mwili na roho, wapate kuadhimisha sikukuu ya Pasaka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye aliwaambia mapema wafuasi wake kwamba atauawa, na pale katika mlima mtakatifu aliwaonyesha utukufu wake, akaonyesha kwamba kama ilivyoandikwa katika Torati na manabii, atapata utukufu wa ufufuko kwa kuteswa. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni twakutukuza siku zote hapa duniani na kuimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia vitu vyote uzima na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata macho yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kutakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Alituamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe siku ile alipotolewa alitwaa mkate na akikushukuru alibariki, akamega na kuwapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na utukufu wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba iangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ilitaka kutulizwa kwa sadaka kifo chake, tujalie sisi tunatiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mako Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Almachius Vincent Rweyongeza, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, na hasa tuliowataja katika misa hii, na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yako na ujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu Milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na wasiotukosea, usitie katika kishawishi, lakini tuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Amani kwako. Amani kwako. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Tuombe. E Bwana, baada ya kupokea mafumbo yako matakatifu, tunataka kukushukuru kwa maana ingawa tuko bado hapa duniani, watushirikisha ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa na hata milele.
Msaada wetu kwa jina la Bwana
Aliyeumba mbingu na dunia.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Mpendwa mtazamaji wa TBC1, mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa adhimisho letu la misa takatifu kwa leo. Misa yetu hii ilikuwa ni Dominika ya pili ya Kwaresma ya mwaka C wa kanisa kutoka kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu parokia ya Rwambaizi jimbo Katoliki la Kayanga. Misa hii imeongozwa naye Askofu Elmachus Rweyongeza wa jimbo Katoliki la Kayanga, lakini hakuwa peke yake, alikuwa akisaidiwa na paroko wa parokia hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Padri Ibrahim Rweyanyira Kiiza, lakini pia alikuwepo Padri Renatus Ajuna ambaye ni mkurugenzi wa habari jimbo Katoliki la Kayanga. Pamoja nao walikuwepo mashemasi, Shemasi Amosi Banturaki na Shemasi Gerard Justiniani. Vile vile bila kusahau waamini wa parokia hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu hapa Kayanga. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, naitwa Godfrey Joseph Mahonge, nilikuwa na mpiga picha wangu Eric Shampume. Tunakutakia Kwaresma njema na Jumapili njema. Mungu atukuzwe na mwanadamu daima aendelee kutakatifuzwa. Kwa heri.